Shughuli ya Yanga bwana, lazima siku zote watani wake wawepo, na hapa niko na mtani wa Yanga amepigilia uzi wake wa Simba, na nataka tu atuambie kwamba kimemsukuma kitu gani mpaka yeye kuja kwenye uzinduzi huu wa klabu ya soka ya Yanga tawi la Swahili hapa Masaki jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Almasi Adamu, na hii ni Kishamba TV. Mzee wangu, inakuwaje bwana?
Safi safi brother, niambie.
Tuko vizuri?
Kama kawaida.
Bwana, umekaribia kwenye shughuli ya wananchi, kipi kimekuvutia?
Of course hizi tunajua ni event na huku kuna washikaji zangu ni marafiki, tunaishi vizuri, wote tunahudhuria kila mechi uwanja wa Benjamin Mkapa na naishi nao vizuri. Kwa hiyo wameona wao wanialike kwenye event hii ya kufungua tawi la Swahili hapa Coco Beach. Kwa hiyo niko nao, wamenilisha keki, tumefurahi, shughuli kama hivi imetamatika, na wewe napiga one story na wewe kuhakikisha kuwapa wale watu ambao hawajaweza kufika hapa wajue na mimi pia mwana Simba mwana Lunyas nilikuwepo, japo na stress, lakini leo stress zimeondoka, nimeenjoy na rafiki zangu, maisha yanakwenda
Na unawaambia kabisa umekula biriani la Yanga
vizuri kabisa. Nimekula biliani, nimepewa soda, nimekula vipande vya keki vitano. Useme mimi mwenyewe nimesahau kumpa Ally Kamwe kimoja tu. Nimelishwa vitano vipande vya keki.
Na cha mwisho kile cha Pacome kile amekulisha Ally Kamwe.
Ally Kamwe ndo amenilisha yeye. Kwa hiyo hii inaleta picha halisi kwamba Yanga kwa wakati huu wanazidi kujitanua kiwigo. Wanazidi kupata wanachama wengi na ni fursa ambayo wanazidi kuitengeneza ili kuleta kitu katika uongozi wao. Ina maana kabisa kwamba Yanga kuna amani, kuna utulivu, wanaamini uongozi wao unafanya kazi ipasavyo, wanaamini mashabiki wao wanafanya kile kitu ambacho wanakihitaji. Mwisho wa siku ndo kama hivi matawi yanaongezeka, mashabiki wanaongezeka, na hali kama hii huwa inatokea sana timu inapokuwa na utulivu, na ndio maana unakuta kuna sherehe za kuongeza matawi na kuongeza mafans kubwa, na ndio muda kutengeneza basic kubwa kwa mapando wa mashabiki.
Bwana, Yanga ametoka kupoteza goli 3-0, lakini bado wana amani, wana furaha. Hii maana yake nini?
Of course ni timu kubwa. Ukiwa na timu kubwa kufungwa afu unaangalia umefungwa wakati gani, kwa maeneo gani. Kwa hiyo unarudi unajipanga. Mpira wa Kiafrika au soka la Kiafrika huwa linapewa sana advantage mtu kushinda nyumbani. Na ndio maana huwa hawana mashaka hata wangefungwa goli 5, wangefungwa 6, wanachoangalia ni point 3 tu muhimu, kwamba wamekosa point 3, wanajipanga kuhakikisha mechi ya tarehe 2 wanapata point 3 kwenye uwanja wa nyumbani. Ni lazima uweke uthubutu kwamba point 9 kila mpinzani anakuja anaziacha pale. Unajiwekea malengo unapokwenda away angalau upate pointi 1. Unakuwa una uhakika kuwa na pointi 10, una uhakika kabisa kwamba kwa kiwango hicho cha point unaweza kuqualify kwenda quarter final.
Mpinzani wa Yanga ambaye anaenda kucheza naye siku ya tarehe 2 Disemba ni Al Ahly. Ahly ambaye hana wakati mzuri sana kwenye ligi yake ya nyumbani, na jana ametoka kupata sare ya kutokufungana ya bila bila kwenye ligi yake, lakini mpinzani wenu Wydad yeye ametoka kuchezea mechi 2 mfululizo. Hii kwenye uzani tunaiwekaje? Yanga ana nafasi ya kupata pointi 9 kwenye michezo mitatu ya nyumbani. Simba ana nafasi gani kuelekea kwenye michezo yake hii inayofuata, na ukizingatia Wydad yuko mbele yake?
Nikianza na upande wa Yanga ambao wanacheza tarehe 2 wakiwa nyumbani, wanacheza na giant mkubwa katika bara la Afrika. Unaizungumzia National Al Ahly. Ni klabu ya pili duniani kwa kukusanya makombe mengi. Ni klabu ya kwanza katika bara la Afrika. Kwa hiyo Yanga inatakiwa wachukue tahadhari, wanakwenda kucheza na timu gani. Waiheshimu, uampe thamani yake kwamba ile ni klabu kubwa. Wasiende hahe hahe, watakipata ambacho watakuwa wanakitaka. Waende na discipline, wampe heshima, wachezaji wanalijua hilo. Na naamini kabisa benchi zima la ufundi, kocha atawaongoza kwa discipline hiyo. Na naamini kabisa wakicheza chini ya uangalizi au umakini wa kocha anavyoendelea kuwapa kuwarisha kisaikolojia, kimwili, lolote linaweza kutokea. Mbona Simba kashamfunga zaidi ya mara 2 hapo uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Yanga nao wakitulia, mimi na uhakika kabisa wanaweza wakatoka na alama 3.
Okay.
Yeah, japo mpira lazima uheshimiwe, lolote linaweza likatokea, lakini kwa spirit ya maandalizi mazuri ambayo nawaona Yanga wanavyosherehesha nje na ndani ya uwanja, wachezaji wako vizuri, na hakika kabisa wakishika yale maagizo ya kocha Gamondi, Yanga wanaweza kupata matokeo.
Kwa mantiki hiyo tunaiona Yanga katika kuvuna zile pointi 9 wakiwa uwanja wa nyumbani.
Of course, japo Yanga huwa hana matokeo mazuri sana katika uwanja Benjamin Mkapa. Tukiangalia kwenye tournament ya shirikisho iliyopita, Yanga mechi nyingi sana kama 6 alishinda akiwa away, lakini home alikuwa ana sare nyingine amepoteza. Kwa hiyo Tukiangalia takwimu Yanga kidogo kwenye mechi ya nyumbani huwa ana struggle. Yote kwa yote kulingana na mechi ya awali Yanga amepoteza pointi 3. Kwa hiyo hii nahisi kwa mimi Yanga anataka kurudisha matumaini ili yaweze kuqualify quarter final.
Simba Sports Club ifanye kitu gani unahisi ili wanachama na mashabiki waweze kukaa karibu na klabu yao kwa wakati huu ambao baadhi ya mashabiki hawana imani na klabu yao?
Kikubwa ni kocha ambaye amekuja, inatakiwa akae na wachezaji kwanza. Sasa hivi kikubwa kocha akae na wachezaji kuwatengeneza kisaikolojia. Wachezaji hawana sasa hivi saikolojia kabisa. Aje akae nao awalishe kitu kwamba hii ni football, huwa sometime mechi au timu inapitia kwenye wakati mgumu, na nyinyi kama wachezaji mmeaminiwa, mnaongoza mashabiki zaidi ya milioni 40 30, chukueni tahadhari. Kila mtu ajue hii ni kazi yake. Anawalisha maneno mazuri wakiwa kwenye dressing room. Naamini wachezaji wote ni quality kubwa, wachezaji wa Simba, japo umri na changamoto huwa vitu vinapita. Kwa hiyo inachotakiwa, mimi naamini kabisa kocha akiwalisha maneno mazuri wataenda kupambana na kuweza kupata matokeo. Kwani Jwaneng Galaxy tumemfunga miaka miwili mitatu pale pale kwenye uwanja wa kwao, wao wakaja kutufunga kwetu. Ni mistake ambayo tulifanya kwenye mpira. Unapofanya mistake adui wako anakuja kukuadhibu. Ninaamini Simba watatoka na tahadhari zote ili kuhakikisha nini wana Simba wanahitaji, nini Watanzania wanahitaji, kwa sababu Simba anabeba bendera ya taifa. Kwa hiyo naamini wakiwa wana utayari, wakithubutu, wanaweza kupata matokeo.
Bwana, unamwambiaje sasa shabiki wa Simba pale ambaye anahisi yeye kwamba huyu anayeongea hapa amevaa tu jezi ya Simba, yaani huyu amevalishwa tu jezi ya Simba?
Mashabiki wengi wa Simba wache ushabiki wa kishamba, kwa sababu mimi nimesimama mbele ya kamera hii, mimi ni mwana Simba. Kama ni mwana Simba, ninachoongea hapa sikumtukana mtu, sikumtukana kiongozi wangu wa Simba, sikumtukana mchezaji yote, sikumtukana shabiki yoyote. Ninaongea hapa kile mimi ambacho nakiona, kwa sababu mpira unachezwa hadharani na kila mtu anashuhudia kwamba Simba sasa hivi kwenye performance imeshuka, Yanga kwenye performance iko juu. Sasa mtu mwana Simba ukimweleza kwamba timu yetu imeshuka, anakutukana. Kwa nini unatoa matusi wakati tunashuhudia kabisa kwamba Yanga performance yake iko juu? Kwa hiyo ni kwa nini inatakiwa tukae tukubaliane na yale matokeo ambayo timu yetu inapata? Na sisi hiki kipindi tulichopitia hata Yanga walishapitia. Unakumbuka kaka, walikuwa wanapitisha bakuli, sisi tunawacheka, tukawa tunawacheka kwamba Yanga kwenye mashindano ya kimataifa hawawezi, lakini wao wakaokota yale mawe. Sasa hivi wanatengeneza foundation, nao wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huu ni wakati unapotoa neno muungwana, lile neno lako la kumcheka analichukua na analifanyia kazi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunacheka Yanga, Yanga akachukua maneno yetu wanayafanyia kazi. Sasa hivi wao wanaweza kufanya vizuri kimataifa kuliko sisi. Tutabaki sisi na zile sifa kutoka kuvimba makwapa, mwisho wa siku wakatupita, wakabaki wanatuangalia kwenye setimila. Mimi nakwambia blaza, Yanga wakishikana hivi hivi walivyo, ndani ya miaka miwili sisi tutabaki kuwa nyuma yao, tunabaki kuwachungulia kwenye dirisha.
Tumeshakata tiketi ya tarehe 2
Ya kwa upande wa Yanga, mimi nimeshapewa blaza tiketi tayari kama kawaida.
tayari mapema
Kwa nini? Huu si urafiki?
Basi mimi nikushukuru.
Asante blaza. Jioni na jioni njema.
Poa poa.